Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, kwa wale wanaume wanaowaapia wake zao kwamba hawatowapa haki yao ya ndoa, na wanawake hawajui kwa kuwapiwa huko wameachwa au wako kwenye ndoa. Sharia imewataka tarabusu arba'ati ashhurin, wasubirie kwa muda wa miezi minne katika hali hiyo ya kutengwa na waume zao, wasubirie miezi minne. Fa infa'u, kama watarudi waume zao kabla ya muda huo, basi ni jambo la kheri. Akarudi kauli yake, akabadilisha msimamo. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Hasira zinaweza kumsukuma mtu akafanya jambo lolote, lakini baada ya hasira kuondoka, akajirudi, akajifikiria, akafanya maamuzi ya busara, basi Allah anasamehe. Wa inazamu talaka, lakini hawa waachaji waapaji, kama kuwapa yao hiyo waliazimia talaka, fa inna Allaha samiun alim, waelewe Allah anasikia yanayosemwa na anajua dhamiri za moyoni za wasemaji, hawamdanganyi. Kwa hiyo wamuogope Allah, ndo maana yake. Tuliishia katika aya hiyo ya 227 katika darasa yetu ya mwisho. Aya tunayoondokea nayo leo, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru'in, wanawake walioachwa waliopewa talaka na waume zao, yatarabbasna, wasubiri na wao, bianfusihinna, wajisubirishe, bimaana wakae katika majumba yao humo humo wanamoishi na waume zao, thalathata quru'in, kwa muda wa qurui tatu. Na mwanamme anapaswa atimize haki zote, kwa sababu akiwa kwenye eda bado yuko kwenye milki yake, anaweza akamrejea wakati wowote. Wala yahillu lahunna, wala kwa hawa wanawake walioachwa kwao si halali. La yahillu lahunna, si halali kwa wanawake hawa, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, kuficha si halali kwa wanawake, an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, alichokiumba Allah, fi arhamihinna, kwenye matumbo yao, kwenye mifuko yao ya uzazi. Yani hakuna watu wanaoachana wakiwa wanacheka, wako kwenye mapenzi. Bila shaka panatokea magomvi, mmoja akashindwa kustahamili akafanya maamuzi, lakini hasira ikisha anaweza akabadilisha maamuzi yake akafanya tofauti. Lakini jambo hili nalo, kama mume ndo kaacha, pengine kakusudia punishment, aliyeachwa naye akawa na kichwa chake mwenyewe akasema, hapa mimi nilikuwa naisubiri tu hii fursa na kuanzia leo sikai. Akatengeneza mazingira ya kuwa na eda ndogo, kwa sababu wanajua mwanamke mwenye mimba eda yake ni mpaka ajifungue. Sasa yeye pengine anaye mtu mwingine anataka akimbilie huko haraka, akaficha, pengine kaachwa hapa ana mimba tayari, Mwezi mmoja, siku 10, mwenyewe keshajua. Akaficha kwamba mimi niko msafi, sina chochote, sijaacha kitu kwako. Allah anasema hilo ni kosa kubwa, si halali kwa wanawake walioachwa, hata kama wamehamaki kiasi gani. An yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, anachokiumba Allah, fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi. Wasifiche, waelezee, unaniacha lakini kuna moja mbili tatu. Anyooke, awe mkweli, asifanye khiana. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama ni kweli hawa wanawake watakuwa wanamwamini Allah na wanaamini kuna siku ya mwisho, wasije wakafanya kosa hilo, litawagharimu. Kama hawaamini na wafanye wanavyotaka. Lakini in kunna yu'minna billahi, ikiwa wanamwamini Allah, wal yawmil akhir, na wanaamini kuna siku ya mwisho, wasije wakafanya hilo jambo. Wa buulatuhunna, na waume zao hao walioacha, ahaqu biraddihinna fi dhalika, wana haki wakati wowote katika kipindi cha eda hiyo, fi dhalika, kwenye hicho kipindi walichoambiwa wasubiri. Wa buulatuhunna, na hawa waume zao, ahaqu biraddihinna, wana haki ya kuwarejea. Yani hapa mwanamke hana khiari. Akaja akasema hasira zimekwisha, basi turudiane na hivi. Sema mie nani kwako, nimesahau nini? Utaniona kama chongo ya mkweo? Hapana. Mume ana right ya kumrejea mkewe katika kipindi hicho, in aradu islaha, lakini kwa sharti kurejeana huku wanakusudia kupatana, wanarejeana kwa kheri. Isije ikawa mtu anataka kurejea kwa sababu kajikosoa akasema, nimemkosea hapa, ngoja nimrejea we mke wangu, nitamfanya kitendo huyu atosahau maisha yake. Kama hakuna kheri, bora asirudi. Kama wanakusudia kutengeneza wakae vizuri, basi hilo ni jambo la kheri. Ana haki mume kumrejea mkewe, na mawalii wa mke wasilete pingamizi lolote kumkwaza, kusema sisi hatutaki mtoto wetu arudi tena kwako, hatutaki dada yetu arudi kwako. Wana makosa watu ambao wanawaachisha dada zao, watoto wao, mama zao waume, aliyekuwa wenyewe wanatakana. Wakikusudia kheri, wamekusudia kutengeneza, basi mume ana haki ya kumrejea mkewe na asiwekewe kikwazo chochote. Na kurejea hakuna mahari wala kuposa, kama alivyotoa tamshi la kumwacha, kama ni la kutamka au la kuandika, na kurejea inakuwa ni vile vile. Anaamua tu kufanya maamuzi, nimemrejea mke wangu, tayari ni mkewe. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, walahunna, na ni haki yao hao wanawake. Walahunna, na ni haki yao hao wanawake, mithlu alladhi alayhinna, mfano wa ule wajibu waliotwikwa. Hapa kidogo ufundi wa lugha umetumika. Walahunna, wanastahiki, wana haki zao, wanazo right zao. Wanawake wafanyiwe na hawa waume zao. Mithlu alladhi alayhinna, mfano wa majukumu na wajibu waliopewa, kwamba ukiachwa fanya moja mbili tatu. Hayo ni majukumu, ni wajibu wake, itabidi anatekeleza. Lakini akitekeleza majukumu aliyotwikwa, na mume naye ana majukumu, amtimizie haki zake. Bil maarufi, kwa wema, bimaana ampe chakula kama kawaida, ampe mavazi, ampe kinywaji, amtibu akiumwa, huduma zile za lazima walipokuwa mke na mume aendelee nazo katika kipindi ambacho kaacha, hata kama hana nia ya kumrejea. Kipindi cha eda ni jukumu lake mwanamme kumhudumia mke wake. Walirijali alaihinna daraja, na hawa wanaume juu ya wanawake Allah amewafadhilisha zaidi, amewanyanyua daraja yao. Wanawake wanatakiwa wawe watiifu kwa waume zao, wasiwe wababe. Allah amesema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume wamefadhilishwa zaidi juu ya wanawake kwa sababu walipotakiwa kutengeneza mahusiano na wanawake waliambiwa watoe gharama, mahari. Anatoa chake, sio kwamba anamnunua, ni kuonyesha taklifu kwake yeye ni kubwa huyu mwanamme. Kwanza, faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, katika hizi jenda mbili, ya kiume na ya kike, Allah ameifadhilisha jenda ya kiume. Majukumu ya usimamizi kapewa mwanamme, sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, anapotaka kutengeneza mahusiano na mwanamke anaambiwa agharamike, atoe mahari. Kwa hiyo yote haya ni ishara ya kwamba yeye yuko juu kidogo, kapewa daraja ya kumsimamia huyu mwanamke. Wallahu azizun hakim, kama mtafanya mtakavyo, hamfanyi hivi mnavyoelekezwa, mkiharibu kwa aina yoyote ya uharibifu hamumshindi Allah. Allah ana nguvu. Madhara ya uharibifu wenu yatawafika wenyewe, hamumdhuru Allah chochote. Liannahu azizun, kwa sababu Allah ana nguvu isiyoshindika. Alghalibu alladhi la yughlabu, siku zote Allah yeye ni mshindi na hakuna anayemshinda Allah hata mmoja. Lakini pamoja na kwamba ana nguvu, hakimun, mambo yote anayafanya kwa hikma ya hali ya juu. Kwa hiyo kuna maelekezo, sharia na maonyo ndani yake kwa wale waliopewa pawa, wasiwe na kiburi, wasitumie mamlaka yao vibaya. Naam. Lilladhina yu'luna min nisaihim, hiyo tulimaliza. Walmutallaqatu, na wanawake walioachwa, wanawake waliopewa talaka. Hiyo ni sheria imekuja Madina pale. Yatarabasna bianfusihinna thalathata quru'in, wasubirie eda ya kuachwa kwao humo majumbani mwao walimokuwa wanaishi na waume zao kwa muda wa qurui tatu. Yani maana yake alwajibu ala almutallaqati, lililowajibu kwa wanawake walioachwa, alharair, ambao ni watu huru, sio watumwa. Wanawake huru waliishi kwenye ndoa na waume zao, halafu watakapopewa talaka, wanawake huru, lililowajibu kwao, alwajibu ala almutallaqati alharair almadkhuluna bihinna, kilichowajibu kwa wanawake waliopewa talaka, wanawake huru ambao wameshaingiliwa, yani wameshafanya lile tendo la ndoa na waume zao. Kama mtu kaoa halafu hawajaingia nyumbani akaacha, hakuna eda. Kwenye sura ya 33 imezungumzwa hivyo. Lakini kama wamefanya tendo la ndoa, lazima eda iwepo. Kwa hiyo ni wajibu kwa wanawake walioachwa, wanawake huru waliofanya maingiliano ya ndoa na waume zao, an yantadhirna muddata thalathati athari, wasubiri humo majumbani mwao kwa muda wa tohara tatu. Thalathata quru. Sheikh hapa akasema thalathata athari, yani kwanza sharia inamtaka mwanamume amwache mkewe kama anataka kumwacha, amwache kwenye tohara ambayo hajamuingilia.
Kwa hiyo siku mkigombana, presha ikapanda, jana tu mmefanya tendo la ndoa, hutakiwi kwa wakati huo umwache. Kama kweli una nia kwamba humtaki, msubiri aingie kwenye siku zake, ajitoharishe. Kabla ya kumuingilia kwenye tohara hiyo, pale ndo inatakiwa umpe talaka. Unamwacha akiwa msafi kabisa, na kwa kiasi kikubwa utakuwa ushajiridhisha hana mzigo wako, hajapata ujauzito, maana akapata siku zake, keshajikogea, yuko safi. Sasa thalathata quru ni kwamba hili tendo la kupata siku zake na kujisafisha lijirudie mara tatu, ndo kipindi chake cha eda. Umemwacha kwenye tohara yake safi ambayo hujamgusa, halafu anakaa humo humo nyumbani eda mpaka ije siku zake tena atoke ajitoharishe, hiyo ndo inakuwa quru moja. Anakaa humo mpaka apate tena siku zake ajitoharishe, hiyo ndo inakuwa quru ya pili. Anakaa humo mpaka apate siku zake mara ya tatu ajitoharishe, eda inakuwa imekwisha. Thalathata quru. Wengine wameitafsiri ni tohara, wengine hiyo quru wakaitafsiri ni kule kuingia kwenyewe kwenye siku zake, yani unahesabu mwanzo wa kuingia kwenye siku zake au mwisho baada ya kujitoharisha. Yote mawili yamenukuliwa, watu walikuwa wanayafanyia kazi. Alwajibu ala almutallaqati alharaira almadkhulu bihinna, wajibu kwa wanawake walioachwa ambao ni wanawake huru, sio watumwa, waliofanya tendo la ndoa na waume zao, wajibu wao an yantadhirna, wasubiri muddata thalathati atharin, kwa muda wa tohara tatu, ndo kipindi cha eda. Ala qauli Shafi'i wa Malik, hii tohara ni kauli ya Shafi'i na Malik, Imam Shafi'i na Imam Malik. Wao wamehesabu quru ni siku ambazo kesha toharika, kaingia kwenye siku zake, akikoga, hiyo ndo inahesabiwa hapo quru. Au thalathati hiyadin, au maana nyingine ni hedhi tatu, pale anapoingia kwenye siku zake ndo anaanza wengine kuhesabu, kesha ingia leo kwenye siku yake, wanaanza kuhesabu hapo. Ala kauli Abi Hanifa wa Ahmad. Hii ya kwamba unamuhesabu anapoingia ni kauli ya Imamu Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal. Wawili wamesema ni tohara, wawili wamesema ni ile hedhi yenyewe, katika wale al-aimatul arba. Thumma, kesha baada ya kupata hizo thalathatu qurui, tatazawaju inshaat baada intihai iddatuha, akitaka kuolewa yuko huru kuolewa ikishamaliza eda yake. Ndani ya eda haruhusiwi kuolewa na mume mwingine, ni haki ya mume wake wa kwanza akitaka kurudi. Baada ya eda basi ndo anaweza akaolewa na mume mwingine akitaka. Wa hadha fil madkhuli biha, hukumu hii ni kwa mwanamke ambaye baada ya kuolewa walishafanya dukhuli na mume wake. Ama ghairu lmadkhuli biha, ama kwa mwanamke ambaye kaolewa na hawakuwahi kuingia ndani, hawakufanya tendo la ndoa na mume wake, fala iddata alaiha, hana eda mwanamke huyo, liqaulihi taala, kwa sababu ya kauli ya Allah. Kuna aya nyingine imesema fama lakum alaihinna min iddatin ta'taduna, wanawake mliowaoa na mkawaacha kabla ya kuingiliana nao, hakuna eda inayohesabiwa kwao, wako huru wakati wowote kuolewa na mume mwingine. Hiyo ni aya ya 49 ya Suratul Ahzab. Kwa hiyo akiwa kafanya jimai anasubiri quruu tatu, akiwa ni mdogo anapata siku zake. Kama ni mtu ambaye siku zake zimekatika au hajaanza kupata siku zake, anahesabu miezi mitatu kamili, miezi mwandamo, miezi mitatu ndo inakuwa eda yake. Kama ni mtu ambaye anapata siku, zile siku ndo zinahesabiwa, aidha mwanzo au mwisho, anapoingia kwenye siku au anapotoka kwa kujitayarisha. Kama hana hizo siku, keshakuwa mtu mzima au mdogo hajapata hizo siku, eda yake ni miezi mitatu.
Anasubiri miezi mitatu kamili, mwezi mwandamo. Wala yahillu lahunna, na si halali kwao hawa wanawake walioachwa. Ndiyo watakuwa wana hasira, wamehamaki, lakini wasifanye maamuzi ya ajabu ajabu. Si halali kwao an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, alichoumba Allah, fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi. Asije akaona nikimwambia huyu nina ujauzito na huu ndo kwanza mwezi wa kwanza, yani mimi hapa itakuwa nasubiri muda mrefu, miezi 8 mpaka nijifungue. Hapana, huu ujauzito mchanga huu unaondoka hapa, naenda kuolewa na fulani kesho, nampa hii mimba fulani. Umefahamu hapa eh? Anaunganisha mtoto kwenye nasabu ambayo sio. Jambo hili dini haitaki. Asifiche. Kama kaondoka kwa huyu na mzigo wake, amtaarifu au awataarifu wakwe zake, wazee wa huyo mume. Asifiche, anyoshe maelezo. Wala yahilu lahunna, na si halali kwa wanawake walioachwa, an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, alichoumba Allah, fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi. Kama kuna kitu waseme, vyovyote itakavyokuwa kakasirika, hasira zisimpelekee akamwasi Allah akapata dhambi za bure zinazoepukika. Yani la yubahu lilmutallaqati, si halali kwa wanawake walioachwa, an yakhfina ma fi arhamihinna, kuficha kilichomo kwenye matumbo yao, min hablin, katika mimba. Ana mimba akaficha, akasema mimi niko safi, niko sawa, sina tatizo. Au haidhin, au akaficha, mimi sasa hivi siko kwenye siku zangu, niko msafi. Hali yoyote alionayo aelezee, sasa hivi niko hivi, niko hivi, kwa sababu sharia ina vipengele vyake. Wasije wakafanya wote wawili makosa wakavunja sharia ya Allah. Kama ni mjamzito aseme, kama yuko kwenye siku zake aseme, aelezee. Asije akaficha istijalan fil iddati, kwa ajili ya kukimbiliza eda yake ishe haraka haraka. Anaficha ili apate kipindi kifupi cha kukaa eda. Wa ibtalan lihaqi zauji, au mazao mengine ya kuuficha ukweli ni kutaka kufanya mbinu ya kuibatilisha haki ya mume. Mume ana haki yake kwa huyu mke akitaka kumrejea. Ukifanya mbinu alafu kujambia eda imeisha zamani, kurui yangu ilianza tarehe fulani mpaka tarehe fulani ya kwanza, tarehe fulani mpaka sasa zimekwisha zote tatu, wakati sio kweli. Anafanya hivyo kwamba keshachoka, anataka aende kwa anayemtaka, anayempenda. Asikimbilize, anatakiwa awe muungwana, awe na insafu, atoe maelezo ya kweli, maelezo halisi. Asifiche kilichomo mwilini mwake. Kwa nini? Istijala fil idda, kwa ajili ya kuharakisha eda ishe upesi. Wa ibtala lihaqi zawji fi rajaa, na asifanye hivyo kwa kubatilisha haki ya mume wake ya kumrejea. Akaambia tayari eda imekwisha, kumbe bado. Wasifanye hivyo. In kunna yu'minna billahi, kama kweli wanamuamini Allah, wal yaumil akhir, na wanaamini siku ya mwisho. Wasifiche kitu kama wanamuamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. In kunna haqqan mu'minatun, ikiwa ni waumini kweli, billahi, wa kumwamini Allah, wayakhshaina min iqabihi, na kama ni kweli wanaogopa adhabu za Allah, wasije wakafanya kituko hicho, kitawagharimu. Wa hadha tahdidu lahunna, haya ni makemeo makali ametoa Allah kuwakemea wanawake, maana nao wakiwa na hasira zao na maamuzi ya ajabu ajabu. Allah ametoa onyo kali. Hadha tahdidu lahunna, haya ni makamio Allah amewakamia hawa wanawake. Hata yukhbirna bilhaqi min ghairi ziyadatin wala nuqsan, ili waelezee ukweli bila ya kuongeza wala kupunguza. Wanyooshe maelezo bila ya kuongeza kitu wala kupunguza kitu, waseme ukweli tu ndo wanachotakiwa. Liannahu amrun la yu'lamu illa min Jihatihinna, kwa sababu kilichomo tumboni mwa mwanamke hakijui mtu mwingine ila yeye mwenyewe ndo anayejua hali yake. Kwa hiyo yeye anayejua, hajui kakake, hajui babake, hajui shemegi yake, hajui yoyote. Kwa hiyo kile anachokielewa akiulizwa aseme kweli, aelezee ukweli ulivyo. Wabuulatuhunna, na waume zao wanawake hao, wabuulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna fi dhalika, wana haki zaidi ya kuwarejea wake zao kwenye kipindi hicho walichoambiwa wasubiri cha eda. Wakati wowote akijisikia anarudi na hatakiwi kuwekewa kikwazo chochote, ni haki yake. Wabuulatuhunna, na waume zao au wake walioachwa, ahaqu biraddihinna, wana haki ya kuwarejea wake zao, fi dhalika, kwenye kipindi hicho cha eda. Sio kasema simtaki tena, ninamtaka fulani, ushapanga matokeo, si halali kufanya hivyo. In aradu islaha, warejee waume zao au wanawake hawa warudi kwa waume zao, kama wote watakuwa wana lengo zuri, kwamba sasa magomvi yetu tushasoma chanzo chake ni nini, basi haturudii makosa, tupatane, tuishi vizuri, tukae kwa wema. Kama wanakusudia kheri, basi mume aliyeacha ana haki zaidi kwenye kipindi cha eda kumrejea mkewe. Yaani maana yake maneno haya, wa azwajuhunna ahaqu bihinna, wale waume zao waliowaacha ndio wenye haki kwa hawa wanawake, sio mtu mwingine. Msiangalie riski nyingine imekuja, bwana mwenye chake kaja, wewe mwenye chake mwache na chake, huyu ndo mwenye haki kwa kipindi hiki. Mfahamiana eh? Wa azwajuhunna ahaqu bihinna, waume zao ndio wenye haki kwa wake hawa waliowaacha kwenye kipindi cha eda. Fi raj'ati, wana haki ya kuwarejea, minatazwiji lilajanibi, kuliko kuolewa na waume wengine. Huyu aliyeacha ana right ya kurudi wakati wowote kuliko kusema basi dada tutampa mume mwingine, au dada mwenyewe akasema nitaolewa na mwanamume mwingine, niliambiwa wapo, sikuambiwa yupo babu, utanikoma. Hapana, asifanye hivyo. Idha lam yanqad iddatuhunna, itakapokuwa mume anarudi bado muda wa eda ungalipo, asiwekewe kikwazo. Wakana algharadhu, na lengo la kutolewa sharia hii, lengo la kutolewa agizo hili, kana algharadhu min arraj'ati, lengo la huyu mume kurejeana na mkewe, alislah, ni kwamba wapatane. Kilichotokea kiwape mafunzo kwamba si kitu kizuri, basi wajaribu kuavoid kisije kikajirudia tena, watengeneze ndoa yao, waishi vizuri. Lengo ni kutengeneza, lal idraru, sio lengo kwamba ninamrudia lakini atanikoma, nitamfanyia kitu akikumbuke maisha yake yajayo, sio kupeana madhara. Lengo la kuambiwa ana haki ya kurejea, basi ikiwa panategemewa kheri, kama ndugu wa mwanamke au mwanamke mwenyewe watakapojua kurudi kwa yule hakuna salama, basi kufarikiana inakuwa bora zaidi. Usalama wa mtu na amani yake ni bora kuliko kuangalia alikuwa mumewe. Hapana. Kwa hiyo inspection, upelelezi, uchunguzi unahitajika kwa pande zote mbili. Kama kuna kheri ndo wanaweza wakarejeana, kama kheri hakuna, msije mkasababisha vituko. Watu wanauana sana huko majumbani, sema nimekosea kumwacha, yani ndo akachukua jamaa mwingine pale. Hapana, yule haolewi tena maisha yake, namrudia alafu nitafanya kitu. Hapana, iwe ni lengo la kheri, wanaweza wakarudiana. Wa hadha fi talaqi raj'i, wa hadha fi talaqi raj'i, agizo hili alilolitoa Allah ni kwenye ile talaka ambayo mume anaweza kumrudia mkewe. Kama talaka zimeisha, kisha mwacha talaka ambayo hana haki ya kumrejea, hiyo haki ndio imepotea. Eda itakuwepo, lakini hawezi kurudia tena kama hiyo ndio ya tatu. Walahunna, na ni haki yao hawa wake, Mithlu alladhi alayhinna, mfano wa wajibu waliotwikwa. Wanasema Waswahili, haki na wajibu ni watoto pacha. Mume anaambiwa asimfanyie jeuri, akae naye kwa wema, ampe huduma, amtibu akiumwa, ampatie mahitaji ya lazima. Mume kakalifishwa hivyo, lakini na mwanamke pia anatakiwa ile adabu ya nyumbani awe nayo kama kawaida. Mefahamiana? Kwa hiyo kakalifishwa mambo mwanamke, na kuna mambo pia kakalifishwa mwanamme. Yote yanatakiwa yachungwe pande zote mbili. Atoe huduma, lakini bil maarufi, kwa kiasi cha uwezo wake, kiasi ya uwezekano. Usijakaambiwa hapa itabidi umpe basmati kila siku, na hatutaki dagaa hapa bwana, we ulete nyama kila siku, ulete hichi, ulete hichi. Wakati mnamkalifisha mambo uwezo nao hana. Bil maarufi, atekeleze wajibu wake kwa huyu mkewe kwa kiasi cha uwezo wake. Mke naye atafanya majukumu yake kwa mumewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe. Na mume naye afanye majukumu yake kwa mkewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe zaidi ya kile anachokiweza. Yaani maana yake, walahunna ala rijali, wanayo haki hawa wanawake juu ya hao waume zao waliowaacha. Walahunna, wanazo hawa wanawake, ala rijali, kwa waume zao waliowaacha, min alhaqi, katika haki, yani kuna haki zao kwa hawa waume wao. Mislu mali rijali alaihinna, kwa mfano ule ule ambao kuna haki zilizo kwa wao wanawake za waume. Mke kakalifishwa anapaswa afanye hivi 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 kwa mume wake, na mume akakalifishwa anapaswa afanye hivi na hivi na hivi kwa mke wake. Bil maarufi, kwa wema. Alladhi, wema ambao amara taala bihi min husni alashara, wema aliyouamrisha Allah kwenye ndoa ni hawa watu wakae vizuri kwa wema, maelewano, mahusiano ndani ya nyumba yawe mazuri, sio matusi, visasi na mambo mengine, wakae vizuri. Watarki dharari, na waache kudhuriana, asitengeneze mtu mazingira ya kumdhuru mwenziwe, wakae vizuri. Wanahwihi, na mfano wa hayo. Kwa hiyo mume atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda, na mke naye atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda. Wanasubiri mpaka eda ikisha, kama hawana tena haja ya kurejeana, eda ikisha ndo tayari hapa ndoa imevunjika rasmi. Huyu si mume kwa mke huyu tena, na mke huyu si mke kwa mume huyu tena. Lakini ndani ya kipindi cha eda mume ana haki ya kurejea wakati wowote. Walahunna mithlu alladhi alayhinna, wana haki zao wanawake juu ya waume zao kama ambavyo wana wajibu wao wanawake kwa kuwatendea waume zao. Bil maarufi, kwa wema, alladhi amara taala, wema ambao ameamrisha Allah mtukufu, bihi, kwao, min husni al-asharati, wakae vizuri, wawe na maelewano na mahusiano mema, isipokuwa lile jambo maalum la mke na mume, madamu wako kwenye talaka lile halitendeki. Lakini mengine, haki nyingine kama kawaida. Watarki dharari, na kuacha kudhuriana, iwe kwa ulimi au kudhuriana miili, hapana, wasidhuriane. Wanahwihi, na hujuma nyinginezo, wasifanyiane hujuma, wakae vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume wamepewa daraja zaidi juu ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wawaheshimu waume zao, nidhamu ya nyumba ndo itapatikana. Kama mwanamke yeye ndo kama moto wa kifuu, yeye ndo mtoa maamuzi, yeye ndo anayeongea kweli, mume siku zote muongo, haiishi hiyo ndoa. Wengine mataisoni nyumbani. Kwa hiyo lazima mwanamke aheshimu hadhi yake na hadhi ya mume wake, asimjie juu, aonyeshe nidhamu. Walirijali, wamepewa wanaume, alaihinna, juu ya wanawake, darajatan, wamepewa daraja.
Wanaume wao ndo supervisor. Arrijalu qawwamuna ala nisai, yani lirijali ala nisai mizyatun, wanaume juu ya wanawake wana kipawa maalumu wamepewa. Wa hiya fima amara taala bihi, nacho kipawa hicho ni kile alichoamrisha Allah mtukufu, min alqawamati, huyu mwanamme ndo awe msimamizi wa mambo ya mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa atakapotaka mwanamke kufosi aondoshe hiyo nafasi ya mume achukue yeye, ndoa itakuwa haina salama. Mwanamme ndo kapewa wadhifa huo. Mwanamke anapotaka kumpokonya mumewe huo wadhifa, ndoa itayumba. Kwa hiyo alichopewa mwanamme juu ya mke wake, alqawama, usimamizi, overall supervision, asimamie. Walinfaq, mwanamme kapewa jukumu la kutoa huduma, ahudumie nyumbani kwake, ampe matumizi mke na watoto. Kwa mwanamke si lazima, hata kama anafanya kazi, mshahara wake, mapato yake, anaweza akafanyia mambo yake. Jukumu la mwanamme liko pale pale, ahudumie nyumba yake. Wale imrati na kuhandle mambo ya nyumba, kusimamia. Wa wujubu taa, na pia mwanamme amewajibishiwa atiiwe na mke wake. Fahiya darajatu taklifi, daraja aliyoileta hapa Allah ni daraja ya taklifu, mambo ya uwajibikaji, mwanamke awajibike kwenye ndoa yake na mumewe. La tashrifi, sio kwamba mwanamme ndo yeye mtukufu sana, hapana. Kapewa hii hadhi, ni kama ofisini tu kuambiwa huyu ndo bosi wenu. Mnaweza mkamuona mtoto kaja pale fresh from school, nyinyi mijitu mizima ya zamani, msije mkasema sisi tunaendeshwa na kitoto hichi. Kitoto lakini kina uwezo kuliko mlionao nyinyi. Apewe heshima yake, ni bosi hapo. Mmefahamiana? Si kwa sababu yeye mtukufu sana kuliko watu wengine. Kupewa dhamana ya usimamizi wa mambo haina maana kwamba wewe ndo unajua kila kitu kuliko walioko chini yako. Chini yako kunaweza kukawa kuna watu wajuzi, wazoefu kuliko wewe. Unatakiwa uwe na adabu nao na uwatumie vizuri, uwashauri. Wewe umepewa jukumu moja tu la supervision, msimamizi. Kwa hiyo haina maana kwamba wanaume watukufu sana kuliko wanawake. Wako wanawake wana hadhi za juu za utukufu, wachapa ibada sana kuliko hata baadhi ya wanaume, wakarimu kuliko baadhi ya wanaume, lakini sharia ndio imewataka wawe na discipline kwa waume wao. Liqaulihi taala, na tumesema haya kwa kutegemea kauli ya Allah aliyosema, inna akramakum indallahi atqakum. Vipawa vinatofautiana miongoni mwenu, lakini utukufu wa mtu kwa mtu mwingine au wa mtu kwa watu wengine hauji kwa sababu ya kabila yake, uwezo wake wa mali, elimu alionayo. Hapana, si vigezo vya utukufu. Inna akramakum indallahi, aliye mkarimu zaidi, mwenye heshima na utukufu miongoni mwenu mbele ya Allah, atqakum, ni yule atakayekuwa ni mwenye uchamungu kuliko wengine. Kwa hiyo kuna wanawake wana uchamungu wa hali ya juu kuliko wanaume. Inawezekana jidume levi halina insafu nyumbani, akapata mwanamke akamshauri mambo ya kheri, akampa miongozo, lakini sasa akajitia hamnazo na yeye kwa sababu akapewa dhamana. Sasa umenioa, nimekuoa, usiwe mkaidi. Kama umepata kipaji cha kupewa mwenye maarifa kuliko wewe, tumia maarifa yake vizuri. Haiwezekani basi mmeambiwa mlipowezeshwa, faimsakum bilmarufi au tasrihum biihsani, kaeni kwa wema, ikishindikana basi tenganeni kwa ihsani, pawepo na ihsani kati yenu. Wallahu azizun hakim, Allah ana nguvu, hata mkifanya asivyotaka hamumshindi, kwa sababu yeye ana nguvu. Hakimun, lakini pia Allah ni mwenye hikma, mambo yote aliyopanga na kuamua kayaweka kwa hikma ya hali ya juu sana. Yani wallahu ghalibun, Allah ni mwenye kushinda na hashindwi. Yantakimu mimman asahu, atalipiza kisasi siku moja kutokana na wale waliomuasi, waliofanya tofauti na alivyotaka. Maana akajiita Aziz.
Hamumshindi. Hakimun fi amrihi, pia Allah ni mwenye hikma kwenye upangaji wa mambo yake, wa tashri'ihi, na anavyoweka sheria, fanyeni hivi na msifanye hivi, hili muhimu kuliko hili na hili nambari ya pili. Kila alichokipanga kakipanga kwa hikma. Thumma bayyana ta'ala, kisha akabainisha Allah mtukufu tariqata talaqi ash-shar'iyya, akatubainishia kwenye aya inayofuata njia ya talaka ya kisheria. Talaka ya kisheria inakuwa hivi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratani. Hapa tegeni masikio musikilize vizuri. At-talaqu, talaka, marratani ni mara mbili tu. Yani talaka inayomwezesha mume kumrudia mkewe ni mara mbili tu inaruhusiwa. Ukishamuacha mkeo mara mbili, mara ya kwanza una haki ya kumrejea. Ukifanya hilo jambo mara ya pili, utakuwa una haki ya kumrejea ndani ya kipindi cha eda. Ikikutoka ya tatu huna haki tena, ni mara mbili tu. At-talaqu, talaka inayomruhusu mume kumrejea mkewe, maratani ni ile inayotuka mara mbili kwenye maisha yenu ya ndoa. Mara mbili mmeshaachana, naweza kurejea. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin, kama mnatakana mchunge, mukae kwa wema, msirejeshe magomvi, msilete chokochoko, msisababishe kuja kutoka ya tatu. Kama mnatakana mchunge, mukae vizuri, bimarufin, kwa wema. Kama hamtakani kweli kweli, hii ya tatu, au tasrihum biihsanin, mtengane kwa ihsani vile vile. Maaruf, mukae kwa wema, kila mmoja anajua haki na wajibu wake, akae kwenye nafasi yake, afanye vizuri, hiyo ndo maarufu. Na ihsani, mnapotengana usije kukawa kuna element za visasi na watu kuahidiana, nitakufanyishia, utanijua mie nani, mie nina kwetu kama majini kwetu ndo alikozaliwa. Msitishiane usalama na amani, tenganeni vizuri tu, kila mmoja akaangalie upande mwingine. Hapa ndo hapawezekani nyinyi kukaa vizuri, basi tenganeni kwa wema, kwa ihsani. Sababu ya kushuka aya hii iliyokuja kuweka utaratibu wa talaka, anasema Shekhe, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii, kana rajulu fil jahiliya, mwanamme wakati wa ujahilia, ilikuwa mwanamme wakati wa ujahilia, yutalliqu mraatahu ma shaa, anamwacha mkewe anavyotaka. Kana rajulu fil jahiliya, ilikuwa wakati wa ujahilia mwanamme yutalliqu mraatahu ma shaa min at-talaqi, anaweza kumwacha mkewe talaka anazotaka. Thumma yuraji'uha, halafu anamrejea, kabla an yanqadhiya iddatuha, kabla eda yake haijaisha. Yani tangu huko wakati wa ujahilia, Uislamu haujaja, ndoa zilikuwepo, talaka zilikuwa zinatokea na eda walikuwa wanakaa kwa mazingira yao ya wakati huo. Sasa mwanamume dhalimu, na kama mnavyojua wanawake wakati huo walikuwa hawana haki, hawatendewi haki. Mtu anadhulumu hata mwanawe aliyemzaa baina yake na mkewe, kwa sababu tu mwanamke anazikwa akiwa hai. Sasa huyo mama yake nyumbani naye haishi kwa amani. Kwa hiyo mwanamume akikerwa na mkewe wakati huo, akisema nitakutia adabu, utanijua mie nani, alikuwa anampa adabu ya kumpa talaka. Akishampa talaka anakuwa si mkewe, kwa hiyo hampi haki zake kama ya jimai na zinazofanana na hizo. Anapoona eda inakaribia kwisha, anajua huyu anaweza kupata ruhusa ya kwenda kuolewa na mume mwingine, anamrejea ili awe mkewe, hapati kwenda kuolewa mke wa mtu. Akishamuweka kwenye ndoa, anamtwanga tena talaka, inabidi akae kwenye eda. Yani ni zoezi linalorudiwa bila ya ukomo wakati wa ujahilia. Walau talaqaha alfa marra, hata kama atamwacha mara 1000 na kumrudia, ilikuwa haina limit. Kana lahu alhaqu fi murajaatiha, Mwanamume akimwacha mkewe hata mara 1000, wakati huo ilikuwa ana haki ya kumrejea tu. Kwa hiyo ni acha rejea, acha rejea, acha rejea. Hakukuwa na insafu, dhuluma ilikuwa imekithiri. Faamida rajulun limraatihi faqala laha. Kuna siku moja tena ni baada ya Uislamu, maana hizi aya zimeshuka kwa Mtume Madina, Waislamu ndo sababu. Mtu mmoja Muislamu akaazimia kumtendea unyama huu mkewe. Faamida rajulun limraatihi, mtu mmoja Muislamu makusudi akakusudia kumfanyia unyama huu mkewe. Faqala laha, akamwambia nyumbani kwao mkewe, la awaiki wala adauki tahillina, kuanzia leo sikai na wewe kama mke na mume, sikupi haki yako ya ndoa, wala sikuachii ukatoka kwenye ndoa yangu ukawa na fursa ya kwenda kuolewa na mume mwingine. Nitakufanyia hivyo maisha. Kadhi huyo wa nyumbani ndo keshatoa hukumu. Qalat, yule mwanamke akamuuliza mumewe, una maana gani? Wa kaifa, utafanya hilo kivipi? Nisiwe mke wako wala sijaachika, kivipi? Qala, huyu bwana akasema, utalikuki, nitakachokifanya ninakupa talaka. Fa idha dana madhiyu iddatuki, utakapokaribia muda wa kumaliza eda yako, rajatuki, ninakurejea. Kwa hiyo nikiwa nimekupa talaka, wewe sio mke wangu. Nikiona eda inaisha, ninakurejea uwe mke wangu. Ukishakuwa mke wangu nakupa tena talaka, uwe sio mke wangu. Eda ikikaribia kwisha, ninakurejea uwe mke wangu. Nitalirudia zoezi hili maisha, we uwe si mke wa mtu wala huko huru. Fashakatil mar'atu amraha, huyu mwanamke kwa sababu ndo Uislamu upo na kiongozi wao ndio anayepelekewa kesi zote, Mtume alikuwepo. Mwanamke huyu akenda akashtaki linabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa Mtume akenda mashtaka, Allah humletea ufumbuzi. Mwanamke aliyeahidiwa adhabu hiyo akenda akalalamika shida hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa anzalallahu, ndiyo maana Allah akateremsha hii hukumu, akaweka sharia, atalaqu marratani, kuanzia sasa talaka itakayokuwa inamruhusu mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu, na mara ni kitendo cha kuitoa hiyo talaka akawa si mke wa mtu, halafu ndani ya eda mume akaamua basi ninakurejea. Kikifanyika hiki, kuacha na kurejea kwenye maisha ya wawili hawa ya ndoa, wanahesabika wameshaachana mara moja. Mara ina mwanzo na mwisho. Kama katoa talaka halafu kabla ya eda kuisha akarejea akawa ni mkewe, inahesabika ndani ya maisha yao ya ndoa wameshaachana mara moja. Hiyo ni mara moja, kuacha na kurejea. Yakaja yakatokea tena magomvi, mume akatoa talaka halafu akaamua kurejea kabla ya eda kuisha, anayo haki ya kufanya hivyo kwa mara ya pili. Hiyo itahesabika ni mara ya pili kwenye maisha yao ya ndoa wameshaachana. Sio ile kukaa ukamwambia nishakuacha, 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 mtu akawa anahesabu maneno, lo, kamwacha talaka saba. Hakuna talaka saba, kamwacha tatu za mpigo. Wakati Mtume yuhai, kaja Abubakari baada ya kufa kwa Mtume, akakaa na Omar muda mchache baada ya kuondoka Abubakari. Hukumu ya mambo haya ilikuwa inahesabiwa hivyo, lakini wakati huu Uislamu ulikuwa unapanua mipaka yake. Wanaingia watu kwenye Uislamu kutoka kwenye majimbo yenye tamaduni tofauti. Ubabe na jeuri za wanaume ulikuwa umezidi. Kesi zinakwenda kwa Umar ibn al-Khattabi, huyu kaachwa talaka tatu za mpigo na huyu kaachwa talaka tatu za mpigo, lakini baada ya talaka tatu mumewe anamtaka mke na mke anamtaka mumewe. Sasa hapa vipi? Omar akasimama kuhutubia, akawaambia, mara zote tunakufundisheni utaratibu wa kuacha. Huu utaratibu tangu Mtume yupo, kakaa Abubakari. Kwa nini mnakuwa wakorofi wanaume siku hizi?
Omar naye mnamjua ni mtu kidogo ana maamuzi. Akasema kuanzia sasa atakayenijia kati yenu kamwacha mkewe kwa mtindo huu, akinijia kamwacha talaka tatu za mpigo nitazitambua ni tatu kweli. Alitaka kuwakomesha wasifanye, maana kama humtaki hiyo hiyo moja tu mwache, halafu usimrejee tu, mwache, mpe huduma mpaka zile siku ziishe. Zikiisha ndo mnaambiwa mtengane kwa ihsani. Huyu akatafute riziki upande mwingine na wewe ukatafute riziki upande mwingine, msitengeneze madhara. Hiyo hiyo moja inatosha kama humtaki. Hichi kipindi cha eda ni cha kukupimeni uwezo tu, munaweza kutengana kweli? Halafu huyu mke hana haki ya huyu mwanamme tumboni mwake kwamba ana mtoto. Kuna sababu za kuwekwa hiyo faradhi ya eda. Na mara mbili inawezekana hasira zimemsukuma mwanamme akafanya maamuzi baada ya kukasirika, akapewa na fursa hiyo mara ya pili. Haya, na mara ya pili kama ilikuwa ile ni accident, hasira zimekupelekesha, uchunge tena usije ukafanya jambo hili tena. Ikitokea mara ya tatu haina excuse. Mmefahamiana eh? Lakini hizi aya huku mbele zitatoa ufafanuzi wa kina juu ya hilo. Kwa hiyo sababu ya kuwekwa limit ya talaka ni kwamba kulikuwa kuna jeuri wakati wa ujahilia, wanaume wanafanya dhulma, kuwadhulumu wanawake. Allah akaweka mpaka, sema ni mara mbili tunaruhusu. Kama hiyo moja ilikuwa bahati mbaya, hasira zimekupelekesha, mara ya pili uchunge tena kama unamtaka. Unatakiwa ukomae, uwe na ujasiri na uvumilivu. Yakikushinda, fanya maamuzi ya kweli ya dhati, muachie tu. Mara wengine kweli hawadhibitiki, humwezi. Ukikaa naye dini yako itakuwa mashakani, na dini ndo kipaumbele. Sasa ameruhusu Allah, ikibidi talaka itoke, lakini isiwe kizembezembe tu kama wanavyofanya watu, maamuzi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo sababu ya kushuka aya iliyoweka limit ya talaka, at-talaqu marratani, talaka ambayo ataruhusiwa mume kumrejea mkewe ni ile itakayotolewa mara mbili kwenye maisha yao ya ndoa. Marratani, mara mbili. Kaacha kabla ya ida kwisha, ana haki ya kurejea. Akirejea inahesabika mara moja kwenye maisha yao ya ndoa, wameshatengana. Wakaja wakakosana tena, wakakurupushana, akiacha anayo right ya kurejea kabla ya ida kwisha, lakini awe na tahadhari isije ikamtoka ya tatu. Ikimtoka ya tatu haina rejea tena. Mara mbili ndo zimeruhusiwa. Mnanifahamu eh? Tena sitaki baada ya hapa mkaniuliza sasa wale wanaoacha tatu kwa pamoja. Msiniulize, mshafahamu nilichosema, sawa? Haya, atalaqu marratani, talaka anayoruhusiwa mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin, wanandoa hawa washikamane kwenye ndoa yao kwa wema, wakae vizuri, wajirekebishe. Au tasrihum biihsanin, au kama ni kuachana basi waachane kwa ihsani. Yani at-talaqu al-mashruu alladhi yamliku bihi zawju raj'ata marratani, talaka ya kisheria ambayo mume anamiliki kumrejea mkewe ni mara mbili. Walaisa ba'dahuma, na baada hizo mara mbili hakuna tena ruhusa illa almuasharati bilma'rufi ma husni almuamala, isipokuwa wakae kwa wema na wafanye muamala mzuri katika kufarikiana kwao. Yani baada ya hizo mbili kama wanatakana wafanye muashara mzuri, wakae vizuri, wasije wakarudia tena makosa wakapandishana hasira. La, wakiona wote wawili au mmoja kati yao, mimi sina maslahi kwenye ndoa hii, basi waachane kwa ihsani isiyokuwa na visasi. Inawezekana mshazaa watoto, patatokea jambo kwa mke, ulikuwa una mahusiano mazuri na jamaa wa mke, basi ukialikwa harusi unakwenda, ndio ihsani. Kuna shida unaenda kusaidia uwezo ukiwa nao.
Usipoteze kila kitu ukatupa kila kitu, hapana. Ihsani ni jambo muhimu. Kilichovunjika ni mahusiano ya ndoa tu kati yako na huyu mmoja, lakini ule undugu wa Kiislamu, udugu wa kidini upo, unatakiwa ufanye wema kama kawaida. Baada ya mara mbili hizo. Au tasrihum biihsanin, au haiwezekani kuishi vizuri, basi mtengane kwa ihsani. Bi alla yadhlimuha, kutengana kwa ihsani ni kwamba mume asije akamdhulumu huyo mkewe, min haqiha, katika haki zake, shay'an, asimdhulumu chochote. Wala yadhkuruha bisuin, wala mume aliyemwacha mke hatakiwi kumtangazia mabaya yake, yule si mwanamke yule ana hivi ana hivi ana hivi, hapana. Hayo ni katika jumla ya ihsani. Kausha tu mwanangu, sema riziki imekwisha, inatosha. Umefahamiana? Usimtangazie mabaya yake ukamwaibisha, watu wengine wakashindwa kwenda kuchukua mzigo. Wewe mpambe, ni mtu mzuri sana na hivi, lakini riziki imekwisha basi. Wala yunafiru nasa anha, asitengeneze mazingira ya kukimbiza wachumba wasende. Wewe ukitengeneza mkwala ukawatisha watu, yule bwana sijui kama unaweza kukaa naye, hiyo haitakiwi. Umefahamiana eh? Ihsani ni kwamba wewe ficha mabaya yake yaliyokuudhi wewe, pengine akienda mwingine yale yaliyokuwa yakitokea kwako hayatotokea, watakaa vizuri. Usivunjie heshima mtu ukamsengenya ukamtangazia mabaya, Allah hataki. Wala yahilu lakum, wala si halali kwenu nyinyi wanaume, an taakhudhu mimma ataitumuhunna shay'a, nyinyi wanaume mnapowaacha wake, si halali kwenu kuchukua chochote katika vitu mlivyowapa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa mlikuwa mna mapenzi, kakuvutia, umempenda, ukampa vijizawadi, umedaiwa mahari ukatoa mahari ya kutosha. Sasa ukimwacha usimwambie unaniwekea hapa kila changu, toka wewe mwenyewe tu. Hapana, si halali kwa mwanamme kuchukua chochote kwa mkewe baada ya kumpa talaka. Usimnyang'anye vitu, ulimpa kwa mapenzi, mwachie aendelezee maisha yake mapya. Wewe kufanya hivyo unaabudu, ujue utalipwa kheri yako kwa Allah. Ndio ihsani hiyo. Mmefahamu eh? Mnatengana lakini kwa ihsani. Wala yahilu lakum, wala si halali kwenu wanaume, an taakhudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna shay'a, katika vitu mlivyowapa wake zenu wakati mnawapenda, musichukue chochote mkiwaacha, msiwanyang'anye kitu. Yani la yahilu lakum, si halali kwenu, ayuhal azwaji, enyi wanaume waume, si halali kwenu enyi waume, an taakhudhu mimma dafa'tum ilaihinna, kuchukua vitu mulivyowapa, minal muhuri, katika mahari, shay'an, msichukue chochote. Sambie kutaka kutoka hapa nipe mahari yangu. Sasa vingine wewe unaweza kumrejeshea walau qalilan, hata kudai kidogo usidai. Allah atakupa nyingine, utapata za kwenda kumuolea mwingine. Musichukue chochote katika mlivyowapa vya mahari, chochote. Na hata hiba, manake ukitoa hiba ukamtunukia mtu kitu, umiliki umeshahama kwako, umekwenda kwa uliyempa, si umemgaia mwenyewe? Sasa utamrudia chongo vipi? Chake. Ushamgaia mtu kitu ni chake, ana haki ya kufanya tasarufu anavyopenda. Msimnyang'anye chochote katika mlivyompa. Illa an yakhafa, isipokuwa mnaweza mkachukua chochote watakapoogopea hawa wawili kwenye maisha ya upweke na kutengana, watakapoogopea alla yuqima hudud Allah, hawawezi kusimamisha mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah ni mambo aliyoharamisha, ndiyo eh? Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni mambo aliyokataza. Kuna msemo maarufu hapa Uswahilini unatumika, yule wamevunja msikiti wamejenga kanisa. Mnafahamu huo msemo? Wamevunja msikiti wamejenga kanisa, yaani ndoa wameivunja, lakini bado wana mahusiano, wanakutana sehemu sehemu na wanarithishana kama kawaida. Likiogopewa hili, hawa wana watu wanatakana bilisi tu.
Basi kama huyu bwana hana asbabu ya kwenda kuolea mke mwingine, anaweza akadai awezeshwe. Na huyu bibi vile vile inaweza ikatengenezwa mazingira akatafutiwa mume mwingine, huyu akakaa kwenye kifungo cha ndoa nyingine na huyu akakaa kwenye kifungo cha ndoa. Wasije wakajenga kanisa baada ya kuvunja msikiti, na haya huwa yanafanyika. Nifahamiana eh? Yani illa an yakhafa zawjani, kutoa chochote au kuchukua chochote kwa mke inawezekana kikaruhusiwa pale watakapoogopea wanandoa wawili hawa, su al-ashara, mahusiano mabaya. Ibilisi akishatoka anawajengea mapenzi tena nje ya ndoa, wanakutana, baba nani hii, baba nani hii, mama nani hii, si unajua shetani tu, lakini mimi bado roho yangu yote iko kwako. Wanafanya kila kitu huko foro na kwengineko. Umefahamiana eh? Ikiogopewa hili, maana nalo ni baya, basi si tatizo kudai kuwezeshwa, kila mmoja kati yao akafanya ndoa nyingine, akahifadhi heshima yake na akaacha kufanya mambo ya maasi. Wa alla yaraiha huquqa zawjia, watakapoogopea kwamba hawawezi kuchunga ile haki ya kindoa allati amara Allahu ta'ala biha, ambayo Allah ameamrisha. Pengine mwanamke ana vituko, mume anamtaka mkewe, lakini akiendelea kukaa naye, kama nilivyosema mwanzo, dini yake itakuwa mashakani. Huyu mume kumkosa hawezi, uwezo wa kuoa mwingine hana, basi anaweza akadai awezeshwe akaoe mke mwingine, adhibiti matamanio yake, aweze kuchunga haki za ndoa kwa mke mwingine mpya. Kama halikufanyika, hawa ndo kweli wanaweza wakaja wakajenga kanisa baada ya kuvunja msikiti. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allahi, mutakapoogopea kwamba wanandoa hawa hawawezi kuisimamisha, yani kuiheshimu mipaka ya Allah, fala junaha alaihima fi maftadat bihi, hapatakuwa na kosa kwa wote wawili, hapati dhambi mwanamme wala hatopata dhambi mwanamke kwa kile ambacho mwanamke atajitolea fidia. Mimi bwana, achana na mimi, chukua hichi kaoe mke mwingine, itakuwa sio kosa, kwa sababu kuna jambo baya linaogopewa, dawa yake wakaona wafanye hivyo. Lakini kwenye mazingira ya kawaida, mwanamme uwezo unao na unataka kuoa mke mwingine, kaoe tu mke mwingine, usimdai huyu. Ndo ihsani hiyo. Yani fa in khiftum sua al-asharati, mutakapoogopea mahusiano mabaya bainahuma, kati ya hawa watalaka wawili hawa, mkaogopea hawa watatengeneza mahusiano haramu. Wa aradati zauja, na akataka huyu mwanamke an takhtalia binuzuli an mahariha, mwanamke akataka mimi ndoa na mwanamme huyu siitaki tena, siwezi, kwa hivyo nitatoa baadhi ya mahari aliyonipa nimrejeshee akaoe mke mwingine. Kama sababu ni hiyo, itakuwa sio tatizo. Au yadfa'u shay'un min almali lizawjiha, au mwanamke akaamua mwenyewe kwa sababu kama hiyo kutoa mali fulani akampa huyu mumewe akatengeneze maisha ya ndoa nyingine, itakuwa sio kosa kwa wote wawili. Aliyetoa hana kosa na aliyepewa hana kosa kwa mazingira kama haya. Hata yutalikuha, anampa mwanamke mumewe mahari ili amuache. Mimi bwana sikuishi na wewe, siwezi tena, naomba basi tusameheane tu, hii kaoe. Fala ithma ala zauji, hapata kuwa na dhambi kwa mume kupokea huo mshiko, fi akhdhihi, kuchukua hiyo pesa, wala ala zaujati, wala hakutokuwa na kosa kwa huyo mwanamke aliyetoa, fi badhlihi, katika kutoa kwake. Tilka hududullahi, hiyo yote ni katika mipaka ya Allah. Hiyo yote mnayoelezewa ni katika mipaka ya Allah, kaweka utaratibu huo. Fala ta'taduha, tafadhalini musikiuke mipaka ya Allah. Unapoambiwa hapa mwisho, komea hapo hapo, usivuke ukenda mbele. Hili halitakiwi, liheshimu kama lilivyo, usifanye ufundi wako. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, tafadhalini msikiuke mipaka ya Allah. Hadhihi alahkamu, hukumu hizi mnazofundishwa hapa, alazima, ambazo ni tukufu, min atalaqi warajati, kuanzia kuacha talaka au kurejea mke aliyepewa talaka, Wal khul'i, au utaratibu wa mke kujivua kwenye ndoa kwa kumpa mwanamme chochote, wa ghairiha, na mambo mengine. Hiya sharai'ullahi wa ahkamihi, hizi ni sharia za Allah na hukumu zake. Fala tukhalifuha, tafadhalini musiziendee kinyume, msifanye tofauti na hivi mnavyoelekezwa. Wala tatajawazuha, musiikiuke mipaka hii, ila ghairiha, mkenda mkafanya mambo kwa utaratibu mwingine. Na kuna ndoa ya kidini, kuna ndoa ya bomani, kuna ndoa ya kimila kwenye makabila ya watu, kuna ndoa ya hivi. Kama wewe ni mumin, utaratibu wa dini umekunyooshea maelezo, fata hivi na ufanye hivi. Usikiuke ukauacha wa dini ukenda ukafata chenginecho, labda kwa kukimbilia unafuu huko unakokwenda. Mimma lam yushari'uhu Allah, msifate taratibu nyingine ambazo hazimo kwenye sharia ya Allah. Hajakwambieni Allah mfanye hivi. Waman yataadda hudud Allahi, na mtu yoyote kati yenu atakayekiuka mipaka ya Allah, anayefanya taratibu kinyume na hivi, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao, na kama wamedhulumu nafsi zao watastahiki adhabu. Man khalafa ahkam Allahi, mtu yoyote atakayehalifu hukumu za Allah, faqad arrada nafsahu li sakhti llahi, atakuwa amejipeleka mwenyewe kwenye chuki za Allah, amesababisha achukiwe na Mola wake yeye mwenyewe. Wa huwa min adh-dhalimin, kwa maana hiyo atakuwa ni katika watu waliodhulumu nafsi zao, almustahiqina liliqabi shadid, wenye kustahiki kupewa adhabu kali. Hiyo ni mipaka mmewekewa, msije mkakiuka hiyo mipaka, nendeni kama mlivyopangiwa. Atakayekiuka mipaka, atakayeacha utaratibu huo, huyo kadhulumu nafsi yake mwenyewe, kajipeleka kwenye maangamizi, asije akamlaumu mtu. Hao watakuwa wamedhulumu nafsi zao. Wa tilka hududullah, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, musikiuke basi mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi, na yeyote anayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kwa leo tutashia hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya inayofuata darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.